Habari, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunaendelea kuvaibika na kuwa muhimu na fahari yetu sote kwenye exclusive interview na mleta Zuuh. Mambo kama mishe zinaenda kama kawaida, harakati nini?
Poa. Kama kawa. Fresh. Ziko sawa.
Bana, umependeza bana, hongera kwanza.
Asante. Asante.
Amepangilia nani mavazi yako?
Mwenyewe.
Mwenyewe umejipangilia? Alright. Kichwani nini alihusika nani?
Idris Salon.
Okay. By the way, amefanya vizuri, umependeza.
Asante.
Poa. Tuanze na jina Zuuh. Wewe Zuuh mwenye ndoa Dogo Zuu. Hiyo unaiongeleaje?
Ah, si ni majina, kila mtu anakuwa na jina lake. Kwa hiyo Dogo Zuu na mimi ni Zuuh.
Right. Okay. Poa.
Hatuchangii ubia, kila mtu kwa.
Mchangi ubia. Kila mtu na ubia wake, sio?
Kila mtu ana
Right, poa. Turudi nyuma kidogo kabla ya jambo letu la leo, sawa? Ulionekana kwenye video ya Founder TZ. Niepushie. Approachment ilikuwaje?
Hamna. Nilikuwa na issue zangu Mvugwe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tumekutana kule. Na isitoshe na founder ni watu ambao nawafahamu. Ya, kwa walio wengi pale nilikuwa nawafahamu. Kwa nilipomaliza mambo yangu nikajumuika nao pale. Tola kama ameniambia kwamba kuna kisini ambacho alikuwa amefikiria. Sasa mimi yani ni idea ambayo alikuja kuipata haraka. Sijui kama ndo alikuwa ishaandaa, maana angeshaiandaa nikizani angetoka na mtu wao kabisa huko ya. Kwa hiyo alidai kwamba ni idea ambacho alikipata, akataka niwasaidie pale. Basi kaa hivyo.
Alright. Okay. By the way, nataka kumaanisha kuwa kwenye kazi ya Niepushie sio kupata mtonyo. Fanya kama favor nini kushow love.
Ah, mna sasa mtonyo nini wakati tunasapotiana. Kwa hiyo niliona sio vibaya sana, ni mchaji dogo hela nini.
Nimezoea kwenye kama hizi asilimia kubwa mtu anakuja na bebe wake. Zuuh umekuja mwenyewe, ikoje?
Ah, nimekuja mwenyewe tu, bibi ya nini?
Zuuh umekuwa msiri sana.
Ah, mimi sio sijui.
Shemeji yetu yuko wapi? Sije kama umetangulia wewe afu shemeji akafuata.
Sijui yuko wapi.
Upo kwenye mapenzi lakini.
Mimi?
Kwenye mahusiano yake.
Sijui, yani hata sielewi kama ni hivyo.
Waambie watazamaji waelewe bwana, usituchanganye akili.
Sijui, yani mimi ndo hivyo, yani sijui kama nina mahusiano au sina, sijui.
Okay.
Tunajiwekaeka tu.
Right. Issue ya Dogo Zuu na Nyago, hii ndo wewe unaiongeleaje?
Ah, wenyewe. Walifurahisha sana. Ah, ni vizuri wameamua wafunge ndoa unyama.
Right.
Yeah.
Ya kwako tutegemee lini?
Mimi kufunga ndoa? Hapana.
Hapana. Why?
Ah, mimi ndoa muda ushapita.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Dogo Zuu ni muda wake. Afunge ndoa, si muda wetu yameshapita yani. Tunasubiri bahati.
Muda wako ushapita?
Bahati zingine ndo tunazisubiri.
Ase. Poa. Kipi ambacho natamani kukiona humu ndani cha utofauti na pale ambazo ushawahi kuwasili pale au ushawahi kushiriki?
Yani mimi kwanza kikubwa ambacho nahitaji mimi ni utulivu. Ya, kwa sababu nimeacha mambo yangu, familia yangu, watoto wangu na kuja hapa, ina maana nimewaheshimu. Sawa. Ya, kwa hiyo mimi kikubwa ambacho nakiomba mimi ni utulivu, yani kama jinsi ambavyo wameiweka sherehe yao kuwa ya ki-VIP, iwe ya ki-VIP kweli, sio ya mchongo mchongo.
Okay. Zuuh, kwa kumalizia. Okay. Niliwahi kumjua Zuuh kama mpenzi wa Spade Beat. Right now ikoje?
Mimi?
Niliwahi kumjua Zuuh kama mpenzi wa Spade Beat. Right now ikoje?
Ah, ndio ni kama hivyo, ilikuwa kama hivyo.
Ilikuwa.
Ah.
Now
Sijui.
Zuuh, wewe shindaje kujua right now ikoje? Tuweke wazi. Upo mbele ya kamera Zuuh, right? Sawa. Upo mbele ya kamera, tuweke wazi. Haya, poa. Ulikuwa na Spade. Mimi nilikuwa najua, lakini sasa hivi sifuatilii sana mahusiano yenu bana. Udaku kidogo ni kama umepungua. Lakini natamani kujua ishi ikoje.
Ah, tupo tunaishi.
Right. Hamjaachana.
Sijui kama tushaachana hivyo, kama tupo hata sijui yani. Kila mtu yuko busy na maisha yake.
Right?
Sijui.
Serious? Sasa Zuuh unashindwaje? Yani poa, wewe ni piskali, okay? Msichana mzuri, unapendeza, ukivaa unaonekana. Unashindwaje kujua au kuelewa kuwa upo kwenye mahusiano au upo single?
Waga kuna kipindi, ya, kuna kipindi ambacho mtu kweli anahisi labda yeye hapa vitu viko hivyo, lakini kuna kipindi kingine Mambo yanakuwa sivyo ndivyo kama hivyo. Kwa hiyo hichi ni kipindi changu cha mambo kwa sivyo ndivyo. Kwa hiyo sielewi.
Okay. Bwana, ukiwa mkubwa usisubiri kuelekezwa mambo mengine, jiongeze kumkichwa tunasema. Mimi nikijiongeza kwa haraka haraka nagundua ampo fresh, lakini mpo kwenye mahusiano. Ni kama mpo kwenye mahusiano lakini hamko poa.
Sijui, labda hivyo.
Poa, mimi sikuchoshi sana, ni kwa time uka enjoy au sio? Bwana, tunaendelea kuvaibika, tunaendelea kuwa muhimu. Sio muhimu unayojua, ni muhimu na Alobo Vibes TV. Tuliwaambia tarehe 9 tutakiumanisha. Tarehe 9 tutafanya historia kubwa, historia ambayo tunaenda kuifanya nawe hapo ambao unanitazama time hii. Behind the camera amesimama Chaupole. Hii ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe ili usipitwe na matukio yetu ya kila day. Bye bye.